Ninakukaribisheni na ninashukuru sana na kupongezeni kwa uwepo wenu. Waswahili wanasema shughuli ni watu na watu ni sisi. Hakuna tutakachokipoteza zaidi ya kuongeza maarifa juu ya uwepo wa wahadhiri wetu watakaobadilishana mawazo na sisi. Theme yetu kubwa ni kuadhimisha au kukumbuka shahada ya Sayyidi Shahid Al-Imam Khamenei, Mungu amrehemu, kwa kazi kubwa aliyoifanya katika maisha yake, katika uhai wake, kuufanya Uislamu upate heshima stahiki. Sisi hapa tuna enzi legacy yake kwa kazi kubwa aliyoifanya. Hakuna namna tunaweza tukaeleza tukaandika volumes of books kwa wasifu wake, kwa kazi alizozifanya. Sisi ni sehemu tu ya jitihada ndogo itakayoweza kueleza ulimwengu kazi alizozifanya Sayyidi Shahid Ali Khamenei. Baada ya kuyasema haya, meza kuu yetu imesheheni wageni na waalikwa mbalimbali, wazee wetu mashuhuri katika haraka hizi, mashehe wetu wakubwa ndani ya Afrika, East Africa, Tanzania pia. Lakini na sisi, bila sisi kuwepo, wao wasingekuwepo hapa. Kwa hiyo uwepo wetu sisi ni mkubwa sana, na nitakuombeni sana tuwazime masikio yetu kwa muda, na baadaye insha Allah tutapata wasaa wa maswali na majibu. Naomba tufungue programu yetu kwa kisomo cha Qur'ani tukufu itakayoletwa kwetu na Sheikh Boki. Atasoma sura ya 3 aya 169 kwa muktadha wa shughuli ya leo. Tunamkaribisha masbukan bisalati ala Muhammadin wa ali Muhammad. Salawat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ويستبشرون بالذين لم يلحقوا ولا هم يحزنون. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا، بل أحياء عند ربهم يرزقون. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول، الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
وادخلي جنتي. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وصحبه الأخيار. صلوات.
Wa Fatimati Zahra wal Murtada Ali salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Qur'ani imesomwa kwa muktadha wa tukio la leo. Mmoja katika watafiti na wavumbuzi wa masuala ya kihistoria duniani anaitwa Muhammad Ibn Battuta aliwahi kusema katika maneno yake karne ya 11, anasema tukifa msitutafute katika makaburi yaliyosakafiwa vizuri, tukifa mtutafute katika nyoyo za watu. Leo tuko hapa, nyoyo zetu zikikumbuka shahada ya Sayyidi Shahid Imam Ali Khamenei. Mungu ameiona kazi yake, Mtume kaiona kazi yake, Ahlul Baiti wote kwa ujumla wake wameona kazi yake, na sisi katika karne ya 21 tumeiona kazi ya mzee huyu ambaye shahada yake imeleta heshima kwa umma wa Kiislamu na wapenda haki duniani. Ndugu yangu Haji Abdulwahid, we huwa ni mzungumzaji sana. Tanzania mikoa mitatu tu ndio imetoa masharifu, ni Zanzibar kama mkoa au nchi, ni Tanga pamoja na Kigoma. Kwa uwakilishi watu wa Kigoma mimi nipo hapa. Kwa uwakilishi watu wa Tanga Sheikh Mwazoa namuona yupo. Kwa uwakilishi wa Muungano na kuomba uje hapa, utatoa utambulisho na kueleza dhamira ya kikao hiki au malengo ya muktadha huu. Tumkaribishe kwa salatu kubwa sana. Muhammad wa ali Muhammad, salawatu.
Asante ndugu yangu Sharifu mwenzangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ma shekhe zetu Samahat Dr. Ahmad Al-Khatib, Sayyid Aidarus, Samahat Dr. Abdul Razak, mwenyekiti wa TMC, ndugu yangu Shekhe Mwelekwa ambaye ndio mwenyeji wa shughuli yetu hii ya leo, mzee wetu, kaka yetu Katika wahadhiri wetu wa shughuli hii ya siku mbili, kaka yetu mkubwa Brother Istanbul, Sheikh Mulabba Saleh ambaye vile vile ni katika wahadhiri wa shughuli yetu hii, Sheikh Jafar Mwazoa, yeye amekimbia meza kubwa, lakini ni katika wahadhiri wetu, na fahari yetu shekhe wetu ambaye hayupo katika ufunguzi wa shughuli hii, lakini pia atakuwa muhadhiri katika shughuli hii, Samahat Dr. Aljidina. Lakini mzee wetu, na mara nyingi watu hawamjui, tunapoyumba panapotokezea mawimbi huwa yeye anatuita, tunakaa, na mara nyingi imekuwa na natija kubwa sana katika vikao ambavyo vinafanyika katika nyumbani kwake Upanga. Mzee Murabbi Azim Dewji pia naye yupo. Lakini mzee wetu, mlezi wetu, ambaye hichi kidogo tunachokifanya ametuinspire yeye, hakubali hilo, lakini ndio ukweli. Ukweli huwezi sasa hivi huwezi kukataa kwamba ni asubuhi na hili ni jua linatoka. Mzee Haji Sahib, mashekhe zangu watukufu, wahudhuriaji wenzangu mliotoka katika kila kona ya nchi yetu, lakini wengine wamevuka mipaka ya nchi yetu, Samahat Sheikh ambaye amekuja kuwakilisha kutoka katika taasisi ya Jamiatul Mustafa, na wanafunzi wahudhuriaji wetu wote, bila ya kumsahau MC wetu kipenzi ndugu yangu Bwana Kasim, karibuni sana. Karibuni katika programu hii ya siku mbili insha Allah ambayo inaanza leo, ambayo tunaiona hivi kwa sababu hatukuacha wazi kila anayetaka kuhudhuria ahudhurie, na kwa sababu hayakuwa malengo ya kamati. Malengo ya kamati yalikuwa ni hivi ilivyokuwa leo. Tumeisqueeze hivi, tulikuwa tuna malengo maalum ya kupeleka ujumbe na tukachagua bila ya kuwabeza wale ambao hatukualika, kwa sababu hatukuwa na uwezo wa kumwalika kila mtu. Kama mnavyofahamu, jamii yetu ya Kishia ndani ya Dar es Salaam na ndani ya nchi kwa ujumla na Afrika Mashariki inakuwa kwa kasi kubwa sana. Tusingeweza kuwa na uwezo wa kumwalika kila mtu, na tungeacha wazi kila anayetaka ahudhurie. Sasa hivi pengine tungekuwa tumefunga barabara, hasa kwa aina ya wahadhiri ambao tuko nao. Kwa hiyo tukachagua watu wachache, lakini wahadhiri wetu Tanzania nzima iko hapa. Takriban kila mkoa kuna wawakilishi wawili, watatu, wanne iko hapa. Pia sehemu ya pili ya muungano ya Zanzibar iko hapa. Kwa hiyo Tanzania nzima iko hapa. Ndugu zangu, kwa niaba ya kamati, mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ile, kwanza tunapenda sana kuishukuru Jamati, Dar es Salaam Jamati, kwa sababu hapa tulipo ni sehemu ya ukumbi wa ambayo iko chini ya mamlaka ya Dar es Salaam Jamati, kuanzia mwenyekiti wake mpaka administration nzima. Tulivyowapelekea wazo hili wakawa very positive. Tumekutana nao mara kadhaa, wametupa tulioomba na tusioomba, na kila wakati wamekuwa wakituuliza kuna kitu zaidi mnahitaji, kuna mapungufu yoyote, kuna hichi. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa kutimiza wajibu wao. Moja katika matatizo ya dunia tuliokuwepo leo sisi, wanasema ile hakuna shukurani juu ya wajibu, lakini iko shukurani kwa sababu moja katika matatizo ya dunia sisi hatutekelezi wajibu wetu. Kwa hiyo Jamati ilitekeleza wajibu wake kikamilifu, tunawashukuru sana. Ndugu zangu, baada ya shahada ya Ayatullah al-Uzma Sayyid al-Imam al-Khamenei, tulikutana, tulikuwa watu wachache, na yanayoendelea kwa dunia, impact yake, tahadhari na woga tuliokuwa tuko nao, kwa sababu sisi hatuoni mbali. Katika vikao vile tukafika mahali tukasema tukio hili tuliache lipite tu hivi hivi, Sisi kama wafuasi wa Ahlu Muhammad, kama kweli ni wafuasi wa Ahlu Muhammad, mshtuko huu mkubwa uliokuja ambao ulitushtua sote, lakini kilichozaliwa baada ya mshtuko huu ambao ulitupa faraja sote, uliipa faraja jamii ya Ahlul Bait, uliipa faraja jamii ya Waislamu kama Waislamu, uliipa faraja jamii ya kibinadamu kama alivyozungumza ndugu yangu hapa MC, kwa wapiganiaji haki wote. Ulileta awareness kubwa ambayo katika miaka mia kadhaa hii labda inawezekana haijawahi kushuhudiwa, kwa sababu kishindo kile hata mwalimu wake alipokufa, inawezekana kutokana na aina ya utaalamu uliokuwepo wakati ule wa dunia, Imam Khomeini, haikuwa kishindo kama hichi kilichotokezea kwa Ayatullah al-Uzma Sayyid Ali Khamenei. Tukaona hapana, si tu tutakuwa hatumtendei haki shahidi, lakini hatumtendei haki babu yake Imamu al-Hussein alayhi afdalus salatu wassalam, lakini tutakuwa hatumtendei haki Rasulil Akram na Ahlul Baiti wote kwa ujumla, tutakuwa ni masulu siku ya Kiyama. Kwa hiyo tukaandaa programu hii, tukashauriana na wenzetu, wahadhiri wetu walikuwa na commitment tofauti. Nakumbuka tunamapproach Said Aidarus, alisema nina hichi, nina hichi, nina hichi, nina hichi, lakini nitawajibu. Baada ya muda mfupi akatujibu asema, kwa hili siwezi kukataa, nitajisqueeze, lakini tuwe pamoja kwa sababu ni jambo muhimu. Kila tuliokuwa tukimapproach Jamati kwa upande ambaye aliongoza kwa upande wa Jamati, naomba kwa niaba ya kamati tumshukuru sana Dr. Kazim Dala, sema hili ni jambo muhimu sana, na viongozi wengi wa Jamati hatuko nao leo kwa sababu ya mkutano wa Africa Federation unaofanyika Nairobi, lakini takriban tungekuwa na safu nzima ya Jamati. Mzee wetu juzi, mimi huwa tunataniana mzee Azim Dewji, mimi nilimlazimisha nikamwambia, bwana wewe usiende huko, au waliokuwepo wanatosha, wewe subiri ukae na sisi, kwa sababu na yeye alikuwa amealikwa katika mkutano wa Africa Federation. Na vile vile kwa upande wa mzee Haji Said tukamuomba, hebu wewe bakia na sisi, na wote wakatukubalia, tunawashukuru sana. Kwa hiyo tukasema wala tusije na traditional shughuli, tukaamua kuja na shughuli namna hii ilivyokuwa, shughuli ya siku mbili. Lakini siku ya kwanza tukaichagua maksudi tuwepo sisi wenyewe kama wafuasi wa Ahlu Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Tuje tujiulize, sisi kweli ni wafuasi wa Ahlu Muhammad? Na tunajifunza nini katika tukio hili? Tuna wajibu gani katika tukio hili? Upepo unaovuma wa kuhitaji mafunzo ya Ahlu Muhammad duniani kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu tunautumia vipi? Momentum iliyopatikana katika tukio la shahada ya Ayatullah al-Uzma Shahid Sayyid Ali Khamenei tunaitumia vipi? Wajibu wetu ni nini? Na je, ni khiari? Tukagundua hapana, sio khiari, ni wajibu wetu kujitoa kila mmoja kinamna yake, lakini tukahakikisha, kwa sababu upepo huu ni masuala ambayo kila mmoja katika sisi na taasisi yake atakuwa na masuala ya kumjibu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Tuliutumia vipi upepo huu kama kweli sisi tunadai au ni kweli ni wafuasi wa Ali Muhammad? Tuwe wakubwa, tuzungumze kikubwa, tujitolee kwa hali na mali kama alivyojitolea mzee wetu. Miaka 10 ya mwisho kila time alikuwa akimlilia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi naelekea kwenye 80, mbona naogopa kufa kitandani? Ndio maneno, sio maneno ya moja kwa moja, lakini tafsiri ya maneno ya Sayyid Ali Khamenei yalivyokuwa katika kipindi hichi, mpaka akaipata shahada kama babu yake. Kwa hiyo sisi kama wafuasi wa Ali Muhammad, majukumu yetu ni yapi? Tuamke vipi? Jana tulikosea nini? Leo tusahihishe nini? Momentum hii tunaiendeleza vipi? Kwa hiyo tukaona, ndugu zangu, tuitane hivi.
Hatukuwa mahodari sana au sisi tunajua sana, wengine kina Abdul Wahid wamejikita zaidi katika masuala ya elimu, lakini tukaona kwa tukio hili sio tu ni muhimu, ni wajibu kufanya hichi tulichokifanya. Kwa hiyo leo tutakuwa wenyewe, kesho Mwenyezi Mungu akipenda tutakuwa na session mbili. Asubuhi tutakuwa na ndugu zetu Waislamu Masuni na madhehebu nyingine za Kiislamu. Tuje tuulizane, ndugu zangu, ndugu zetu, hali ni hii ya dunia ilivyo, kila kitu kiko weupeni. Tuendelee kupambana sisi kwa sisi? Tuendelee kupambanishwa? Tofauti zetu zina uhalisia au ni artificially tumepandikiziwa? Namna hii, na wahadhiri wetu wanajua tumejadiliana nao sana. Kwa hiyo ndio session ya kesho asubuhi itakavyokuwa inshallah. Session ya mchana itakuwa ni ya kibinadamu, tutakuwa na wasiokuwa Waislamu pia, tuje tuulizane kama wanadamu, kuhitilafiana katika dini zetu na fikra zetu kunatufanya sisi ni maadui, tupigane? Hapana. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo, tunategemea katika siku mbili hizi tutaondoka na faida kubwa sana. Baada ya kusema hayo, nikushukuruni sana na nikukaribisheni. Nirudishe tena mic kwa MC wetu atuongoze ratiba. Tuko nyuma ya wakati, lakini tutajaribu. Imebidi tuchelewe kwa sababu ya kuchelewa kuhudhuria kwenu kidogo, lakini tutaangalia namna gani tu squeeze ili tusiweze kuichuja shughuli yetu hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wabarakatuh. Mungu akubariki sana.
Asante Sharif.
Asante, asante. Naam, ratiba yetu kwa sababu tuko nyuma ya muda, baada ya utambulisho huu wa wageni wetu pamoja na wahadhiri. Kwa sasa Sheikh Msabah, naomba unisikilize vizuri sana. Kitamaduni na desturi zetu za Kiafrika huwa hakuna nasaha inayotoka kwa mtoto kwenda kwa mkubwa. Lakini mara nyingi huwa ni maombi yanatoka kwa mtoto kwenda kwa mkubwa. Kwa nafasi yangu kama msimamizi au moderator wa hii shughuli, kipengele tulichonacho kwa sasa itakuwa ni kuonesha clip fupi ya historia fupi ya Saidi Shahid. Mzee Azim, kuna viti vyetu viko pale, lakini niwaombe ndugu zangu wa itifaki ambao wanatakiwa tuoneshe, karibuni kwa ajili ya kipengele hiki. Wakati huu Sheikh Mulaba atakuwa anajiandaa kwa ajili ya presentation baada ya hii clip fupi. Asante.
Katika nyumba ndogo na ya unyenyekevu katika mji wa Mashhad. Tarehe 17 Julai mwaka 1939 mtoto alizaliwa. Mtoto ambaye siku moja angeutikisa ulimwengu wa siasa, imani na mapambano. Akiwa na umri wa miaka 4 tu, alianza kujifunza maneno ya Qur'an tukufu. Maneno ambayo hayakuunda tu ulimi wake, bali yaliunda roho yake yote. Akiwa kijana mtafutaji wa ukweli, mwaka 1957 alisafiri kwenda mji mtakatifu wa Najaf. Akiwa ameketi katika halaka za wanazuoni wakubwa kama Abul Qasim al-Khoi na Muhsin al-Hakim, alijifunza na kunyonya elimu. Akiwa katika miaka yake ya 20 ya mwanzo, alianza kufundisha. Kisha ukaja mwaka 1962. Mabadiliko makubwa. Alijiunga na harakati za Ruhollah Khomeini, akisimama dhidi ya dhulma, uonevu na utawala wa kiimla. Alikamatwa tena na tena. Kati ya mwaka 1963 na 1975 alikumbana na gereza, mateso na uhamisho. Tarehe 1 Februari mwaka 1979, Imam Khomeini alirejea Iran. Na siku chache baadaye, tarehe 11 Februari 1979, utawala wa Muhammad Reza Pahlavi ulianguka. Mapinduzi yakazaliwa. Mwaka 1981 alichaguliwa kuwa rais wa Iran, akilihudumia taifa katika kipindi kigumu sana wakati Iran ilikuwa katikati ya vita vilivyolazimishwa na madola ya Magharibi. Lakini hatima ilikuwa na nafasi kubwa zaidi ikimsubiri. Tarehe 4 Juni mwaka 1989, baada ya kufariki kwa Imam Khomeini, alichaguliwa kuwa kiongozi mkuu. Alisimama imara, sio kwa taifa moja tu, bali kwa wanyonge duniani kote. Alikutana na Hassan Nasrallah. Mikutano maarufu ilitokea baada ya miaka ya 2000.
إمام هذا النصر وقائد هذا النصر وصاحب هذا النصر الحقيقي هو سماحة.
Pia alikuwa na uhusiano wa karibu wa muda mrefu na Shahidi Qasem Soleimani kuanzia miaka ya 1990 hadi 2020.
السلام ورحمة الله. أنا كل ليلة أدعوك باسم أبو مهدي.
الله يحفظك.
انشالله خدای متعال به ایشون اجر بده.
Qasem Soleimani alikuja kuwa kamanda wa kikosi cha Quds cha IRGC.
رو با شهادت قرار
Tarehe 3 Januari 2020, Qasem Soleimani aliuawa kishahidi katika shambulio la ndege isiyo na rubani ya Marekani nchini Iran.
از ملت فلسطین حمایت میکنیم، دفاع میکنیم، میگیم هم که دفاع میکنیم، از به هر طریقی بتوانیم دفاع
Katika maisha yake yote alipokelewa kwa joto na watu wa Iran. Nyakati muhimu zilikuwa baada ya mapinduzi ya 1979 na baada ya kuwa kiongozi mwaka 1989. Anaendelea kupata uungwaji mkono huo hadi leo. Tarehe 28 Februari 2026 aliuawa kishahidi katika mashambulizi yaliyofanywa na Israel na Marekani saa 3 asubuhi nyumbani kwake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم.
Kisha kiongozi mpya mkuu Ayatollah Sayyid Mujtaba Khamenei alichaguliwa na baraza la wataalamu Assembly of Experts kuwa mrithi wake tarehe 8 Machi 2026.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا وحبيبنا وشفينا ومولانا Muhammad وآله الطيبين الطاهرين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. صدق الله العلي العظيم. صلى الله محمد. Mashekh, ulama mlopamba meza kuu na wazee, mashekh na waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taban, mada ambayo niliopewa ni kuhusu kumjua adui. Hii ni mada kubwa pana sana, lakini tutajaribu kuigusa katika uwanja mdogo na sehemu moja tu, kwa sababu mada hii kama alivyoandika Sayyid Al-Qaid Al-Mujahid Al-Shahid Ayatullah Khamenei katika kitabu chake Maarifatul Adu, ni kwamba tujue ya kwamba tunapotaka kumjua adui, kuna adui wa ndani na kuna adui wa nje. Kwamba huyu wa ndani ni hatari zaidi kuliko hata yule wa nje, na tunahitaji kumjua vizuri. Lakini nitazungumzia kundi hili la maadui wa nje ambao Tutazungumzia kwa mukhtasar sana swala la Mayahudi na uadui ambao kama ilivyosema Qur'ani, hawa ndio maadui waliokuwa wakali wa waumini pamoja na walimwengu. Katika mada hii taban ziko nukta nyingi. Kwanza, sifa za Mayahudi ndani ya Qur'ani, Mayahudi historia yao fupi, Mayahudi na Mtume, itikadi za Mayahudi dhidi ya ubinadamu kwa mujibu wa vitabu vyao, kauli za watu mashuhuri kuhusu uovu wa Mayahudi, Mayahudi walivyovunja Uislamu, Mayahudi walivyovunja Ukristo na ubinadamu, movement ya Uzayuni, na mwisho tutaangalia mbinu na njia wanazozitumia, na khitma tutazungumzia sisi tufanye nini. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zangu, katika mada zilizozungumzwa kwa upana sana ndani ya Qur'ani ni swala la Mayahudi Bani Israeli. Mwenyezi Mungu katika aya nyingi amezungumza sana swala hili, na ni wajibu wetu kujiuliza kwa nini swala hili lizungumzwe hivi. Yaani ni mada kubwa ndani ya Qur'ani. Taban, aya tuliyoisoma hapa, Mwenyezi Mungu anatutahadharisha na kutuambia kwamba nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu, lakini ikiwa kwamba kuna adui ambaye ni wa hatari na hakuna adui zaidi yake yule, latajidanna ashadda nnas adawatan lilladhina amanu alyahud, ni hawa Mayahudi. Yaani ukitaka kuzungumzia manake ule uadui wa nje huwezi kumpata zaidi ya huyu mtu ambaye ni Yahudi. Kwa Qur'ani imeeleza sifa za watu hawa, haikuacha kitu, kwamba Mayahudi wamelaaniwa, Mayahudi wameghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu, Mayahudi ndio wenye kuwa na uroho wa dunia kuliko binadamu wengine. Kwa hivyo Mayahudi ndio walioua mitume wa Mwenyezi Mungu wakasimama dhidi ya haki, ni walaji wa haramu. Mayahudi ni wenye visingizio vingi. Mayahudi wanadai kwamba ni wateule wa Mwenyezi Mungu wakati wao ni maharamia. Kwa hivyo Qur'ani imeeleza sifa za watu hawa. Kwa sababu ya muda sitoweza kuzisoma aya, lakini makala hii ipo, niko naisoma hapa. Ni makala ambayo nimeandaa ina peji 50. Kwa hivyo mtu yote atakayehitaji anaweza akaichukua soft au hard copy. Pia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi nyingi ambazo zimepokelewa kwa Mashia, kwa Masuni, kwa Waislamu kiujumla, anatueleza kwamba haitofika siku ile saa mpaka Mayahudi hawa watatafutwa, manake watakuwa ndio wenye kupigana dhidi ya haki, na waumini watakuwa wanawapiga hawa wakijificha hata nyuma ya mti au nyuma ya jiwe. Basi mti, jiwe litazungumza kwamba ewe uliomwamini Mwenyezi Mungu, adui wa Mwenyezi Mungu yuko hapa. Hii ni hadithi maarufu ambayo tumesikia tukiwa wadogo mpaka tunakuwa watu wazima. Sasa katika makala yangu hii kuna sehemu ambapo nimezungumzia historia fupi ya Mayahudi kuanzia zile zama za Nabiullah Ibrahim alayhi salam kwa nukta mbalimbali mpaka walipoingia na kuinyang'anya ile Palestine na kuanzisha dola ghasib ya Kizayuni wanaoita ni Israel. Kwa sitaingia katika details hizi. Tuangalie kidogo Mayahudi na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Mayahudi taban, Bwana Mtume alipoingia ndani ya mji wa Madina aliweka mkataba na Mayahudi, lakini walivunja mikataba. Kwa mukhtasar, matatizo kiujumla aliyopata Bwana Mtume ndani ya mji wa Madina ulisababishwa na Mayahudi.
Na kwa kwenda haraka sana tutaona ya kwamba sababu kuu ni kwamba Bwana Mtume alipoingia alisimamisha haki, alisimamisha utu na ubinadamu, jambo ambalo kwa Mayahudi hawezi wakakubali. Tutaeleza kwa nini walisimama dhidi ya Bwana Mtume kama walivyosimama dhidi ya Nabiullah Isa alayhi salam na dhidi ya mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo utaangalia vita vya Bani Qainuqa, vita vya Bani Nadhir, vita vya Khandaq, vita vya Khaybar, vita vya Bani Quraiza. Lakini la msingi tuangalie vita hivi vya Khandaq. Ni vita ambavyo watu ambao waliotoa fedha na pesa za kuweza kuhakikisha kwamba mtume anamalizwa na Uislamu haupo tena ni hawa Bani Nadhir na Mayahudi wengine, kwa sababu wakati ule Bani Nadhir walikuwa wamekimbilia katika Khaybar. Walihakikisha Uislamu haupo. Taban, ukisoma katika Suratu Tauba utaona namna gani Waislamu walivyokuwa wameingiwa na uoga, na wenyewe Waislamu wamekinai kwamba Uislamu umekwisha, si ndio? Kwa sababu inapofika Waislamu wanaposema huyu Mtume Muhammad alikuwa kumbe anatudanganya, Uislamu leo uko wapi? Huyu Mungu wake yuko wapi? Hapa hakuna kupona hapa, khalas. Ma waadana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Khalas, hawa ni Waislamu. Suratu Tauba, kwamba vimeisha. Ilikuwa ni vita vya Khandaq, ilikuwa ni mwisho walofanya, walofinance tamwil. Hawa ni Mayahudi ndugu zangu, kuhakikisha kwamba wanamalizana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye Qur'ani nasema walikuwa wanamjua kama wanavyojua watoto wao, kama yaarifuna abnao. Maktub fi Taurat, maktub fi Zabur, wamjua kwa sifa zote, lakini walisimama dhidi yake. Hawa ndio Mayahudi. Sasa kwa mukhtasar, tuangalie itikadi ya Mayahudi dhidi ya ubinadamu kwa mujibu wa vitabu vyao, na kwa mara nyingine, kwa sababu ya muda, tutakwenda haraka sana, na ushahidi tuliochukua hapa tumeuchukua kutoka kwa wenyewe. Kwa mfano, kuna kitabu hiki ambacho kimeandikwa na Profesa Israel Shahak ambaye anaandika Jewish History, Jewish Religion, The Weight of 3000 Years. Kitabu hiki kimeandikwa na huyu profesa wa Kiyahudi. Kwenye chapter ya 5 anaeleza mambo ambayo kwa kweli ukiyasikia unatetemeka, maana zile itikadi walizokuwa nazo Mayahudi ni za hatari. Kwa mfano, anazungumzia wazi kwamba majeshi ya Kiyahudi yanapokuwa yao katika vita yakizingira watu wote, hakuna kuchagua, wote ni halali na lala ni lazima wauliwe. Kwa hivyo haya mambo tuko tunaona ndani ya Gaza ni itikadi, si masuala ya kuzua, ni imani ambao vitabu vya Mayahudi vinawafundisha hivyo. Haya ni mambo tunatakiwa tuyajue. Kwa unapoishi na Yahudi ujue unaishi na binadamu wa sampuli gani, ana imani gani, ana itikadi gani, anafundishwa nini. Kuna masala ambayo Yahudi anaamini ya kwamba kuokoa maisha, taban Yahudi anaamini kwamba yeye kama Yahudi ni Yahudi na asiyekuwa yeye kama Yahudi hana hadhi kama yeye. Yaani wanadamu wote waliokuwepo, yeye Yahudi ni mteule, wengine wote ni kama wanyama walioumbiwa kwa ajili yake. Kwa hivyo inapotokea mtu yoyote asokuwa Yahudi yuko katika hatari, Yahudi hatakiwi kumwokoa, ammalize kabisa, kwa sababu ni najisi huyu.
Ni kitu ambacho hakitakiwi kuwepo. Mambo ni mengi kama tulivyosema, lakini nitakwenda na nyofoa nyofoa tu. Masala ya kuiba na kunyang'anya, yani maandiko yanamruhusu Yahudi kunyang'anya, kuchukua mali ya asiyekuwa Yahudi mathalan. Kwa ziko nyingi. Na angalia masala ya kutusi na kutukana wasiokuwa Mayahudi. Kwa hivyo ni swala ambalo wanamwangalia asiyekuwa Yahudi kwamba si binadamu, bali ni binadamu wa daraja ya chini kabisa. Na kwa hivyo basi utaona kwamba Mayahudi wana ile chuki dhidi ya wasiokuwa Mayahudi. Sote tunaona leo hususan dhidi ya Wakristo. Leo tunaona kule Al-Quds, Jerusalem na sehemu mbalimbali, namna gani Yahudi, mtoto wa Kiyahudi akimwona Mkristo anatema, maanake anaona ni najisi imepita mahala pale. Hii ni itikadi. Ni sawasawa na wewe vile Muislamu ukimwona nguruwe waona ni najisi, yaona vile vile, hususan kwamba wanaamini Yesu ni muongo na wenye kumwamini Yesu wanamwamini kwamba ni Mungu. Kwa hivyo inakuwa ni kwamba huyu ni mushrik, kwa hivyo si mtu ambaye anayefaa kuishi. Huu ulikuwa ni ushahidi kutoka kwa Yahudi mwenyewe, lakini tuchukue ushahidi mwingine, samahani, kutoka kwa huyu Bishop Augustine Cantiotis katika kitabu chake Cosmas the Aetolian cha mwaka 2001. Huyu bwana anasema tabia ya Mayahudi ni kumtusi Mkristo Nabiullah Isa kwao ni mwanaharamu, na Bibi Maryam salamullahi alaiha manake ni mwanamke muovu, mchafu, mzinifu. Kwa hivyo ile Injili ambao waliokuwa nayo Mayahudi Wakristo ni kitabu cha sheitani. Sasa fikiria mtu mwenye itikadi hii amuona Mkristo, amuona katika hali gani? Kuna kitu ambacho hata mimi nilikuwa nikipata tabu kukikubali, kwa sababu kila unaposoma utaona Mayahudi wamejiwekea ukuta wa kujilinda na kila uovu waliokuwa nao. Haya yote tuyazungumza, ukiingia kwenye mtandao Sheikh, wamejipanga vizuri kujisafisha, na hakuna kitu walichokiweka kama kitu kinachoitwa anti-Semitism, yani dhidi ya usemiti, kwa maana Myahudi ni msemiti. Kwa hivyo watu wanawachukia Mayahudi, wanataka kuwaua, wanataka kuwaangamiza, taban zama za Hitler na mambo mengine. Kwa wanajilinda kiasi kwamba zimewekwa sheria za kuwalinda. Ukizungumza tu jambo lolote dhidi ya ubaya wanaofanya, anti-Semite, anti-Semite. Kwa hivyo utafungwa, ni kama ile kesi ya nasema ya ugaidi. Lakini sasa angalia swala hili la kunywa damu za watoto, blood libel. Of course hii ilikuwa ni mada nizungumzie humu, lakini hizi Epstein files leo zinatuonyesha wazi kwamba hili jambo lipo. Sheikh, lipo. Watu wachukuliwa watoto wadogo, wafanyiwa mambo ya hatari, wachukuliwa damu zao, watu wanywa kwa maana ya kubaki na uhai zaidi. So rejuvenation, ile damu inampa mtu uhai zaidi. Kisha isitoshe na ule mwili wa yule mtoto na vitu vingine lazima mtakula nyie, nyinyi ambao si binadamu wa kawaida, bali ni watu ambao yani khatir jida. Wow. Yani mtu anavyokuona maanake ile nguruwe ni afadhali. Aqida rasikha. Lazima tujue masala haya ndugu zangu, una deal na mtu gani na kuonaje? Kuna Yahudi huyu Mkristo ambaye anaitwa Brother Nathanael Kapner. Ukigoogle utapata habari zake. Anaeleza habari za hali za Mayahudi walivyo, itikadi zao na namna walivyo. Huu ni ushahidi mwingine katika mambo anayozungumza. Amezungumza mengi sana. Anasema the Jew promotes secularism in any nation he may reside in.
Yaani mahala popote atakapofika Yahudi lazima asimamishe kitu kinachoitwa usekula. Mashekhe tuliokuwa hapa, akina mama, kila mmoja napeleka mtoto shule ya kisekula. Hiyo shule ya kisekula wewe unampeleka mtoto ni shule gani? Nani kakufundisha? Yaani elimu ya Mwenyezi Mungu inakuwa usekula. Sekula maana yake nini? Maana yake hii ni elimu haina Mungu ndani. Sasa wewe shekhe mzima waamini hivyo kwamba wampeleka mtoto shule aenda kusoma mathematics, chemistry, physics, geography, history, hizi Mungu hahusiki. Wahusika kina nani? Mayahudi ndio wenye hizi elimu, kwa sababu ndio vinara falsafa na kila kitu, wamebobea katika education. Kwa hiyo mtoto wako aenda kufundishwa secular, hamna Mungu huko. Mungu yuko wapi sasa? Unasikia shekha anakuambia nampeleka mtoto hauza, nampeleka madrasa kule, nampeleka. Unampeleka kule wapi sasa? Kule ni wapi tunakuuliza? Huko Mungu hayupo, ni secular. Ya habibi, ya akhi, angalia mtego tulioingizwa sisi. Yaani mtoto anamsoma mwanadamu aambiwa Mungu humu hahusiki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ule mfumo wa Mwenyezi Mungu, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Ni aya ngapi zimezungumzwa ndani ya Qur'ani kuhusu angalieni mbingu, angalieni ardhi, angalieni vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Na kichekesho basi, yule mtoto akiingia darasani anamwambia definition of science. Science is a systematic study of nature. Yaani sayansi ni kumsomesha au ni kujifunza kwa utaratibu maalum nature, yani vile vilivyoumbwa. Tunakuuliza wewe, uliumba hiyo nature? Sasa aliyeumbwa nature amesahaulika kabisa. Ndio mfumo huo wa secular katika kila nyanja ya maisha tunapelekwa hivyo. Mungu hayupo, tunapelekeshwa na watu hawa. Anasema Yahudi mahala popote alipo, hata kama akiwa ni mwenye dini, lazima atapiga magoti amfuate yule rabai, yule kiongozi wa kidini. Kama vile unasema sisi sasa tu tunawasikiliza mujtahidin, hata kama watasema chochote kile, yaani ni kwamba amekuwa ni Mungu arbaban min dunillah. Yaani yako mengi mtapata nafasi ya kuyapitia haya. Tuangalie kauli za baadhi ya watu mashuhuri kuhusu Mayahudi. Haya, kwanza tumsikilize Nabiullah Isa alayhi salam. Ndugu zangu, maneno haya yanahitaji kuandikiwa kitabu. Mayahudi wanadai kwamba ni watoto wa Mungu. Mayahudi wanadai kwamba ni watoto wa Ibrahimu. Na tunadokezana hapa, ndugu yangu, usijivunie ushia, ushia ufuate, lakini sio sababu ya kusema mimi Shia ndio mtu wa kweli, mimi mtu Shia ndio wa peponi, wengine wote motoni. Hatwendi hivyo. Khalas, angalia matendo yako na akida yako, na ukiwa kwenye akida sahihi na ukiwa kwenye imani sahihi, usikae unajigamba wengine motoni, sisi ndio wa peponi. Wewe uliwapeleka motoni wewe? Masheikh, kama wewe ala alhaq, basi fanya jihadi ya kuwapeleka watu peponi, hapana kuwapeleka watu motoni. Unashindwa kazi yako ya tabligh, unawapeleka watu motoni kwa maneno. Ukiulizwa ulikuwa wapi na watu, mbona hukuwaongoza, utasema nini? Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Huu ni Uyahudi ambao Qur'ani imeupiga vita. Taban, Nabiullah Isa ameupiga vita, mitume wamepiga vita hizi akida za kujiona anta ala alhaq wal akharin ala albatil. Yesu anasema katika Yohana 8:44, na hapa nawakusudia wale viongozi wa Kiyahudi ambao ni Mafarisayo na wale waandishi wa maandiko. Ambia nyinyi mnadai ni watoto wa Ibrahimu. Sikilizeni mantiki hii. Laiti mngelikuwa wa Ibrahimu, mngelikuwa mnafanya ya Ibrahimu, hamfanyi hivyo. Nyinyi ni watoto wa Mungu. Yeye Mungu ndiye aliyenituma nije niwaongoze. Leo mnanipinga, mko tayari kuniua, mnanifanyia kila vitimbi. Nyinyi si watoto wa Mungu, nyinyi ni watoto wa baba yenu ambaye ni muongo, ni muuaji, wa huwa shaitani Iblis. Antum abnau shaitan. Wallah, maneno mazito, msingi huu. Shekhe, kama wewe ni Shia Ali, basi ya Ali yafuate. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe hayo. Sio Shia Shia fil janna, Shia Shia fil janna, sio Shia Shia fil janna. Aina anta wa Ali? Aina anta wal Hussein? Hadha huwa sual. Hussein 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 bas. Thumma madha? Wa baada dhalika taqum kaman. شو كمان؟ Afaluka madha? Ndio yale ya Kiyazidi yale, au ya kusapoti Uyazidi. Thumma ana ma al-Hussein, kif hadha? Inshallah Mwenyezi Mungu atunyooshe Sheikh. Yohana Mbatizaji vile vile, Yahya salamullahi alayhi vile vile alipambana na hawa watu akawaeleza. Hizi ni baadhi ya quotation. Saint Thomas of Aquino, huyu ni tunasema ni mwanazuoni mkubwa sana wa karne ya 13, a great philosopher, mwanadini mkubwa, anaandika kuhusu Mayahudi, anasema the Jews should not be allowed to keep what they have obtained from others by usury. Mayahudi mahala popote walipokwenda, shekhe, kazi yao ni biashara ya kuwanyonya watu kwa kutumia nini? Biashara ya mabenki inakwenda kwa kutumia nini? Riba. Wasiruhusiwe kutumia na kuchukua riba namna hii na kuwanyonya watu. Huyu ni mwanadini Saint Thomas of Aquino. Ukiangalia Pope Clement wa nane, huu ni karne ya 16, 17, anasema all the world suffers from the usury of the Jews. Yaani dunia nzima inaumia, inateseka kwa sababu ya riba ya Mayahudi. Yaani mfumo wa uchumi shekhe, wamehodhi watu hawa, wanawatesa watu. Hii tunazungumzia karne ya ngapi? Karne ya 16, 17. Leo wako wapi watu hawa? Biashara yao ni hiyo. Dunia nzima imekuwa ni mfumo wa riba. Lakini angalia toka zama za Bwana Mtume na kabla ya zama za Bwana Mtume, shekhe, hivi ndivyo wanavyotesa ulimwengu na kuumiza wanadamu wenzao. Taban hizi quotation ziko nyingi tu. Saint Justin, huyu ni mfiadini wa karne ya pili ya karne ya pili, anasema the Jews are behind all the persecutions of the Christians. Yaani Mayahudi wako nyuma ya maafa na mateso yote unaopata Wakristo. Hii ni karne ya pili. Yaani kuanzia karne ya kwanza baada ya Nabiullah Isa kuondoka, Wakristo waliokuwepo ambao in fact wengi walikuwa ni Mayahudi, hawatofautiani na Mayahudi wengine, wameteswa na kupata madhila na kunyanyaswa na Warumi kwa sababu hawa Mayahudi ndio wako nyuma ya mateso yao. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Napoleon Bonaparte, huyu ni mfalme wa Faransa karne ya 19. Vile vile anasema sawa, Mayahudi walinipa pesa kwa ajili ya vita vyangu hivi kupambana na Ulaya, lakini anasema hivi anasema the Jews have practiced usury since the time of Moses and oppressed the other people. Yani Mayahudi wametumia hii riba toka zama za Nabiullah Musa na wamekuwa wakiwatesa wanadamu na kuwanyonga na kuwafanya maskini na kuwanyonya. Hawatakiwi kuwepo hawa watu. Kwa hivyo quotations ziko nyingi. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Sasa twende kwa haraka tuangalie Mayahudi wamefanya nini ndani ya Uislamu. Ndugu zangu, Taban Mwenyezi Mungu tushazungumza, alisha kututahadharisha. Lakini angalieni zama za Bani Umayya. Alimamu Ali Zainul Abidin salamullahi alayhi, sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Katika Sahifatu Sajadia anasema wahakama fi abshari almuslimina ahlu dhimma. Hizo ni zama za Bani Umayya. Anatuambia Imamu Ali Zainul Abidin, ahlu dhimma wakiwa ni Mayahudi na hao Wakristo ndio wenye kuhukumu, ndio wenye kuwa nafasi ndani ya umma wa Kiislamu. Waislamu wameingia ndani ya ngozi zetu, hatuna pa kukimbilia, wamepewa fursa watu hawa. Taban utaangalia kwamba zama zile Mayahudi walipewa nafasi kubwa, wakawa ni mawaziri, wakawa ndio washauri wa makhalifa wa Kiislamu. No, wakawa ni madaktari mukhtasin wa viongozi wa Waislamu sehemu zote, iwe ni Bani Umayya, Bani Abbas, iwe ni kule Andalus, iwe ni Cairo, ni wao ndio walikuwa mawaziri, wao ndio walikuwa ni financiers, wao ndio walikuwa madiplomats, wao ndio walikuwa ni watu wa karibu na viongozi wa Waislamu. Unatarajia nini katika hali kama hii? That's history. Sasa nikawapa baadhi ya majina. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa mfano, Yohana Dimashqi alikuwa mshauri wa Abdul Malik bin Marwan. Sarjun bin Mansur alikuwa ni Mrumi kutoka ikulu ya Roma. Akhtal alikuwa ni Mkristo, alikuwa ni mshauri wa nani? Wa Yazid. Ukiangalia Hasdai bin Shaprut alikuwa ni waziri mkuu wa daktari na daktari wa Khalifa Abdurrahman watatu kule Andalus. Ukiangalia Yaqub Al-Kilis alikuwa ni Yahudi ambaye alikuwa ni waziri wa Khalifa Al-Aziz Billah kule katika Fatimia, ukhalifa wa Fatimia. Ukimwangalia Maimonides Moses bin Maimun karne ya 11, 11, 12, huyu alikuwa ni daktari mahsusi wa waziri wa Salahuddin kule Cairo. Lakini huyu Maimun, sikilizeni niwaambie, ili swala kwa sababu ya muda, huyu anaeleza kwa itikadi ya Mayahudi kwamba unapomtibia asiyekuwa Yahudi, mashekhe sikilizeni, unapomtibia asiyekuwa Yahudi, mtibu asitibike. Sijui tunaelewana ndugu zangu? Sijui tunaelewana ndugu zangu? Yaani mtibu asitibike, tuko pamoja? Mtibu asitibike. Yaani kama unatengeneza dawa, tengeneza dawa, lakini kimtibu upande mmoja immalize upande mwingine. Haya mambo tunayaona hatuyaoni? Tunayaona hatuyaoni? Kuna watu wanatumia dawa ya kisukari hapa, metformin. Ni dawa utatumia itakusaidia kukutuliza maumivu, lakini angalia balaa zake sasa. Shekhe, unakwisha hivyo. Hawe una maumivu, unatumia dawa za maumivu, zitakuondolea maumivu, lakini zitakumaliza, figo zote zitakwisha mwisho. And so forth. Hii ndio tiba tuliokuwa nao hivi sasa. Sasa huyu mtu ndio daktari wa nani? Salahuddin al-Ayubi. Ndivyo Uislamu ulivyokuwa unapelekwa katika zama zote hizi. Wako wengi. Twende kwenye nukta nyingine. Leo Waislamu tulikuwa na ukhalifa ambao ulikuwa ni ukhalifa wa the Ottoman Empire. Ni nani ambao waliomaliza ukhalifa huu? Ndugu zangu, ni Mayahudi wanaoitwa Mayahudi Domne, ambao hawa asili yao ni kule Uturuki. Ni watu ambao walijiingiza ndani ya Uislamu, wakafanya vuguvugu ambazo zina historia nzima hapa, mpaka wakafika mahala wakauangusha ule ukhalifa wa nini? Wa Waislamu. Sasa ukiangalia Ukristo, Mayahudi mahala popote walipokuwepo wamefukuzwa sehemu nyingi na Wakristo. Kwa hivyo historia pia iko ndefu hapa. Lakini unajiuliza kwa nini wamekuwa wakifukuzwa? Sababu ziko huku kama tulivyozungumza. Kisha Kilichotokea utaangalia kwamba Mayahudi wamefinance vita vikubwa vinne ambavyo vimebomoa Ukristo na kuibomoa Ulaya. Vita hivi vinne, ndugu zangu, ni vita vya Uingereza, tunaita mapinduzi ya Uingereza katika karne ya 17, mapinduzi ya Ufaransa, French Revolution ya karne ya 18 1789, mapinduzi ya Bolshevik kule Urusi 1917, mapinduzi ya Hispania mwaka 1935. Mimi nataka tu kuambia kwamba hawa watu walipopata nguvu wamefanya mapinduzi yote haya Ulaya, wamebomoa Ulaya nzima, wameubomoa Ukristo. Leo unapoona Wakristo na wazungu wako hivi, shekhe, wametengenezwa hivyo. Ndio maana tunahitaji kuwaonea huruma na kusema huu sio utamaduni wa kizungu au wa kimagharibi. Huu ni utamaduni wa kisheitani, wa kizayuni, wa kiyahudi uliopandikizwa ndani ya Marekani na Ulaya. Hawa watu ni masakini, ni madhulumin. Sheikh, kama unataka kujua kwamba ni madhulumin, angalia walivyofanya, yani namna walivyouliwa ndani ya ile French Revolution, walivyowaua Wakristo, walivyowaua Wakristo ndani ya Urusi kwa mamillions ya watu wamekufa, namna walivyowaua kule Hispania wakamaliza ngome ya Ukristo. Shekhe, ni khatir, ni khatir. Lazima tuelewe hivi vitu, lazima tuvifahamu. Leo Wakristo wanahangaika, hawaelewi historia yao. Shekhe, mauaji walioyafanya watu hawa ni ya kinyama, ni dhidi ya ubinadamu, na wote ni Mayahudi hawa. Stalin amefanya mauaji ya kimbari ya ajabu ndani ya historia katika Ulaya nzima. Sasa tumalizie tu kwa kuambia vita vya dunia, nani alivitengeneza? Nani alivipanga? Vita vya kwanza, watu wamekufa namna hii, nani kapanga? Lakini matokeo ya mwisho ya vita vya kwanza na vita vya pili vikuu vya dunia yametengenezwa, yamekuwa finance na Mayahudi hawa, lakini tahtima na matokeo yake ni huu mfumo tunaoona leo duniani na kutokea nguvu kubwa ya Marekani kuitawala dunia ambayo inatawaliwa na nani? Na hawa Mayahudi. Ndugu zangu, tumalizie kitu kidogo tu hapa kwamba tunahitaji sana kuwajua watu hawa, tunahitaji kubobea katika kuwaelewa. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa maana tufahamu ya kwamba dunia hii inatawaliwa na mfumo wa kidajjali ambao umesimikwa na hawa Mayahudi wa Zayuni. Wamarekani wazungu hawa ni maabidi, ni watumwa ambao unaweza ukasema kwamba wamedhulumiwa kuliko hata Waafrika. In fact, unapoeleza wangapi wamekufa mpaka wamewafikisha hapa, tunapoona kwamba culture ya Ulaya imekuwa ni ile ya kishetani. Tunasema wazungu, sio wazungu wanaofanya hivi ni hawa, na hili jambo linatakiwa liwekwe wazi. Tuache kusema Wamarekani wazungu wanatutawala. Hapana, hakuna mzungu aliyokutawala wala Mmarekani aliyokutawala. Mmarekani katawaliwa, mzungu katawaliwa. Huyu ni kama vile tunavyosema la ilaha illallah. Anasema Ayatullah ameandika kitabu kama tulivyozungumza, Maarifatul Adu. Sasa kitabu hiki tunahitaji ndugu zangu tukisome, mashekhe tukifahamu, tukisomeshe kitabu hiki. Na mimi napenda kidogo kufanya maelekezo madogo hapa. Mfumo wetu wa elimu unatakiwa tuelewe kilichotokea Iran na mafanikio yaliyopatikana. Tunahitaji kutauhidisha elimu, au kwa maana ya kuislamisha elimu. Sayansi na teknolojia ndiyo lugha ya Mwenyezi Mungu ambayo kila mu'min anatakiwa kujipamba nayo. Mfumo wa kukomboa akili za wanafunzi na huu mfumo kana Mungu. Tunahitaji kuhamasisha wanafunzi kubobea katika elimu mbalimbali. Tunahitaji kuwa na manhaji ya kuwafungua wanafunzi akili kwa kuelewa, kutafakari na sio kukariri. Tunahitaji kuwa na wanafunzi ambao tunatengeneza wasomi, wanazuoni, maanake ile elite, ambao ni waajiri na sio waajiriwa, wenye kumiliki uchumi, wenye kuelewa mfumo wa kifedha wa kidunia, ambao watakaosukuma gurudumu la mabadiliko na islah. Tunahitaji kuandaa kizazi cha waumini wenye uwezo mkubwa wa kiakili, wa kimwili, wa kiimani.
Hili haliwezekani isipokuwa kwa kuwekeza katika familia na elimu ya familia. Tunahitaji kwa kweli kumjua adui, na hili jambo tunahitaji kuwafundisha watoto wetu. Tunahitaji sisi kama mubalighin kuwa na maarifa haya. Mwanaharakati yoyote tunahitaji kuyafahamu. Vyombo vya tabligh na wenye kusimamia tabligh tunahitaji tusimamie mfumo huu na taratibu hizi. Wapatikane maulamaa ambao ni bobezi katika maarifa ya adui wa ndani na wa nje, ili tuweze kuifanya kwamba ni manhaj ambayo itatumika katika vyuo vyetu. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfik wal afwa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana Maulana Sheikh Mulabba kwa presentation yako. Umezungumza mengi, lakini katika moja ya statement ambayo umeisema, kama wanajamii wa sasa katika karne hii ambayo inahitaji ushindani mkubwa, tunahitaji tuifanyie Islamization of knowledge. Katika hili, wakati niko namuomba Sheikh au brother wetu Haji Abdul Wahid asimamie itifaki kidogo kabla ya clip. Leo ni tarehe 1 au Mei Mosi, wakati dunia ikisherehekea kwamba ni sikukuu ya wafanyakazi duniani, katika concept ya Islamization of knowledge, sisi Waislamu wa madhehebu ya Ahlul Bait alayhimus salam, leo ni siku muhimu ambayo ulimwengu ilipoteza mwanawazuoni, kiongozi mkubwa katika ulimwengu wa Kiislamu, naye si mwingine ni Shahid Ayatullah Shahid Mutahhari. Tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1979 aliuawa. Kwa hiyo sisi tutakapokuwa inapofika Mei Mosi tuwe tunaikumbuka hii siku kwa madhila ambayo waliyapata baadhi ya watu wakiwemo Shahid Mutahhari. Wakati ndugu zangu wa itifaki tunaotakiwa kuchezesha clip, tujiandae. Atakaposhuka mzee wetu Sheikh Mwelekwa tutaanza programu hiyo fupi, na baada ya hapo tutakwenda break fupi ambayo tutatumia dakika 5 6, zikizidi sana dakika 7, then tarudi kwa ajili ya session ya pili. Muhammad wa ali Muhammad salawatu.
Mnamo tarehe 11 Februari mwaka 1979, dunia ilishuhudia tukio la kihistoria lililobadilisha mwelekeo wa Mashariki ya Kati kwa miongo mingi ijayo. Tukio hilo lilikuwa ni mapinduzi ya Kiislamu ya Iran chini ya uongozi wa Imamu Khomeini rahmatullahi taala alaihi. Haya yalikuwa mapinduzi ya mwisho ya karne ya 20, mapinduzi ambayo hayakuwa na mfano katika karne zilizopita. Kama alivyosema kiongozi wa mapinduzi, mapinduzi ya Kiislamu yalikuwa uvumbuzi mkubwa wa kihistoria ambao watu wa Iran waliuweka katika historia yao na historia ya ubinadamu. Akiwa amevaa vazi la mwanachuoni, aliuangusha utawala wa kifalme wa Kiajemi wa miaka 2000 na kuubadilisha kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kwa mujibu wa kiongozi wa mapinduzi, mapinduzi ya Kiislamu yalifanikiwa kupitia nguvu ya watu. Dunia ilishtuka. Mwandishi mmoja wa habari alimuuliza Imamu Khomeini, "Je, huoni kwamba mapinduzi haya yamerudisha Iran nyuma kwa miaka 300?" Kwa kujiamini akajibu, "Nataka kuirudisha Iran nyuma kwa miaka 1400 hadi zama za Mtume mtukufu wa Uislamu." Haya hayakuwa maneno ya kawaida tu, bali yalikuwa ni maono aliyoyabeba Imamu Khomeini na baada yake Imamu Khamenei. Mapinduzi haya kupitia muujiza wa mtu kama Imamu Khomeini yalipata ushindi na yakahifadhiwa. Uhuru kutoka kwa tawala za kikoloni na kusimama kwa miguu yao wenyewe vilikuwa kiini cha mapinduzi haya. Iran ilikuwa kama kimbilio salama cha Marekani katika Mashariki ya Kati. Marekani ilikipoteza kutokana na mapinduzi haya, jambo ambalo lilikuwa pigo kubwa kwao. Iran ilikuwa kama ng'ombe wa kukamuliwa na Marekani. Hali hii ilisimama baada ya mwaka 1979. Marekani ilipoteza chanzo muhimu cha rasilimali za mafuta na gesi. Hapo ndipo ilipoanza mvutano wa muda mrefu kati ya Iran na Marekani. Ayatollah Khamenei anasema, Marekani ilidai kuwa ndiyo dola kubwa zaidi duniani. Iran ilikuwa ngome yake kuu katika Mashariki ya Kati. Mapinduzi ya Kiislamu yalikuja kupinga dhulma na kuikomboa Iran kutoka chini ya utawala wa Marekani. Wamarekani walikuwa wanadhibiti kila kitu hapa. Hata Shah alikuwa anawatii. Tuliwafukuza.
Hilo halikuwa jeraha dogo kwao. Marekani ilijaribu kuishinda Iran kwa njia nyingi, lakini zote zilishindikana. Baada ya zaidi ya miaka 50 ya kusimama imara kwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, leo Marekani inajaribu kutumia nguvu za kijeshi kuiangamiza. Lakini Iran imeibuka ikiwa na nguvu zaidi, huku Marekani ikishindwa kufikia malengo yake. Ayatollah Khamenei anaeleza ukweli huu. Katika changamoto hii ya miaka 40, aliyeshindwa ni Marekani na aliyeshinda ni Jamhuri ya Kiislamu. Marekani ilianzisha mashambulizi, ikaweka vikwazo na kufanya uchokozi wa kijeshi, lakini haikufanikisha malengo yake. Ilitaka kurejesha utawala wake juu ya Iran, lakini mapinduzi yalikata mkono wake. Baada ya miaka 40 ya shinikizo, haijafika popote. Ikiwa miaka 50 iliyopita mapinduzi haya yalibadilisha mwelekeo wa Mashariki ya Kati, basi leo ushindi huu wa Iran katika karne ya 21 unabadilisha mizani ya nguvu duniani. Dini na imani ambazo hapo awali zilionekana kama alama za kurudi nyuma, leo zimekuwa kitovu cha jamii ya kimataifa. Itikadi ya mapambano, resistance, inaibuka kama njia ya kuzikomboa mataifa na jamii duniani. Kwa mujibu wa Ayatollah Khamenei, dhana kuu kwa Iran ni maendeleo, lakini kwa ufafanuzi wa Kiislamu, maendeleo ya kimagharibi ni ya upande mmoja: utajiri, sayansi, nguvu za kijeshi na teknolojia. Maendeleo ya Kiislamu yanajumuisha maadili, uadilifu, ustawi, heshima, uhuru na ibada. Lengo letu la mwisho ni ukaribu na Mwenyezi Mungu. Watu katika Mashariki na Magharibi wameingia katika Uislamu kutokana na uimara wa kiimani na kujitoa mhanga uliodhihirishwa na mhimili wa mapambano, Axis of Resistance, katika Mashariki ya Kati. Maoni ya umma yanaanza kubadilika dhidi ya Marekani na madola ya Magharibi. Tishio la Uzayuni kwa amani ya dunia linaeleweka zaidi leo, hata kwa watu wa Magharibi, licha ya kuzimwa kwa habari na vyombo vya habari. Huruma na uungwaji mkono kwa Palestina vinaongezeka. Mgogoro huu kati ya Marekani na Iran pia umeathiri ulimwengu wa Kiislamu. Propaganda dhidi ya Ushia na Iran zimeanza kufifia. Waislamu wengi wanaanza kutafuta ukweli na majibu ya maswali yao. Haya ni fursa zilizotokana na mgogoro huu. Juhudi za kimkakati zinahitajika ili kunufaika kikamilifu na fursa hizi, kwani hutokea mara chache sana katika historia. Lakini kila fursa huambatana na hatari. Tunapaswa kuwa makini na athari za kiitikadi, kijamii na kiuchumi za mgogoro huu. Mapinduzi ya Kiislamu yalijengwa juu ya itikadi ya Kishia, yakiongozwa na Marja Taklid wa Kishia. Adui analijua hili na ana mipango ya kuharibu itikadi hii na kuleta mgawanyiko ndani ya jamii ya Mashia. Wanazuoni bandia na Mashia bandia watazalishwa ili kuleta mkanganyiko ndani ya safu za Mashia. Hii imekuwa ni mbinu ya Banu Umayya na Banu Abbas tangu zamani. Wanazuoni na waumini wanapaswa kuwa makini. Adui atashindwa tu ikiwa tutabaki na umakini na tahadhari.